Mimi kwa majina naitwa Mahmud Arbelle, Head Chief Kargi Location. Mimi leo ile kisanga imetokezea hapa kwa location hii ni kitu mbaya sana, kitu ambayo siwezi sahau maisha yangu, na ni uchungu sana. Watu wanajitolea kwenda kudanganya vijana kidogo kidogo, kupanga ati Warani ndo wanapotea msituni, wanapangia waue mama yao ambaye amebeba kwa tumbo. Umejidanganya. Hawa jamaa wamejidanganya, na Kenya wamejidanganya. Wacha hawa Warani, hata wale culprit walifanya hiyo kazi na wakapanga, wale walikuja kupanga hiyo kazi yote. Ukienda hata Nanyuki serikali iko kor, serikali iko, tunaambia hawa wafichika mahali wanatofichika, na serikali iko mkono mrefu, tutawanasa popote ambayo wataenda. Hii leo itakuwa mfano kwa Warendile yote. Kama Warendile wanajua kwamba sheria wako nayo kwa mkononi yao, leo watajua. Hii leo ni uchungu. Tutahakikisha kwamba mama Aleya ameaga na tumezika saa hii. Mungu amrehemu yeye, yake imepita. Sasa hii wanatoroka msituni, wanatoroka kando kando. Mwambieni hawa watoroke mahali popote ambayo mnatoroka, na tutahakikisha kwamba tunacoordinate serikali. Serikali wako tayari, hebu wafichike kiasi watafichika. Na ninashukuru mheshimiwa penye alimobilize, aliongea na mimi wakati wa mama aliaga, akatupangia kwamba wache tufanye postmortem, tukaongea na serikali, ofisi la Ngalani, DCC, OCPD, DCI, wakatoa gari ya DCI wakuja kubeba hapa maiti mpaka Marsabit kwa postmortem. Wakaniambia kwamba tuliposimama mheshimiwa yenu na vijana wenu ya Marsabit Kargi Professional, I really thank you, I really thank you all of you for the good thing you have done. Na ya mwisho, mama ameaga na ako na watoto. Mwenye tafadhali alikuwa anamdai mama Aleya atukujie, na mwenye mama Aleya anadai yeye ulete kwa hiari yako, lakini mwenye anamdai atukujie, Kenya anakudai utuambie, sisi tuko tayari kusimamia. Asanteni.